Story ambayo ni ya kusikitisha na tumekuwa tukiona kwenye social media ya yule mwanamke ambaye alitobolewa macho akang'olewa jino.
Yeah.
Inasemekana alifanyiwa vitendo hivyo vya kikatili na mume wake.
Bwana, nimeona ile video sasa, mimi nikawaza kama mapenzi ambayo tunadhani huwaga yapo at first sight ni yale ya Jack and Rose.
Nasikitisha.
Sasa vurugu hizi za Mwakinyo zimetoka wapi?
Zinatoka wapi?
Sababu ukimtazama yule bibie, mtu ambaye kamfanyia ukatili, huwezi kudhani kama ni mtu ambaye mara ya kwanza alimpiga goti akamvisha pete ya uchumba, alimfuata kwao na gari kumchukua mara kadhaa tu, kama hata kutembea kwa miguu. Kanisani alisema kabisa, aliambiwa kabisa pale, akasema I do.
I do.
Alafu leo tena imeenda kuwa balaa ambayo ilitokea. Niliona ile habari Kimi kiukweli, na maana imewagusa watu wengi sana mtandaoni.
Yeah.
Imewagusa. Watu wengi wanasema kwamba hamjui upande wa pili, lakini regardless nini kimetokea, lakini kumfanya binadamu mwenzio awe katika hali ile, haijalishi nini alikufanya. Yaani hata kama mimi Kimi nilikosea jambo gani, kunishikilia sheria mkononi kiasi kile, hiyo haisameheki wala haizungumziki popote pale.
Yeah.
Yeah, kwa mtandaoni niliona ile habari kwa ukubwa sana.
Na kila siku tunaongea hapa kuhusu vitendo vya kikatili na jinsi gani tunaweza tukazuia ama tunatakiwa tuzuie hasira zetu.
Ili tukio by the way, mimi nilimsikiliza yule bibie. Alafu good news ni kwamba jana pia nilisikiliza pia wakati anafanya mahojiano yule mwanaume na ndugu zetu pia waandishi wa habari ambao wako kule Arusha.
Okay.
Bibie anasema kwamba yeye siku ya tukio alikuwa, unajua yeye na mume wake wote wana watoto ambao waliwapata kabla kukutana. Yaani mume na watoto wake pembeni, huyu pia watoto wake pembeni.
Okay. Yeah.
Kwa pale nyumbani anaishi na hao wote watoto. Kwa alitoka kwenda kuonana na ankali wake, mjomba wake, wa damu kabisa. Akati anatoka anadhani kwamba moja tu ambao sio wa kwake walimpigia simu mume wake kwa bana mama ametoka. Kwa wakati yupo kwa ankali wake kule, simu ikaita, anapokea ni mume wake. Uko wapi? Ndio swali la kwanza. Kwa tayari kaona hapa akili kwamba atakuwa huyu tayari kishaambiwa. Kabidi ongee tu ukweli, bana mimi nipo kwa anko wangu.
Kashaambiwa ndio.
Lakini jamaa alipokata, mke akaona kabisa hapa hii ni balaa, ikabidi aage arejee nyumbani. Aliporejea nyumbani, akampigia anko wake kwa bana, kama kuna maongezi ya ziada njooni.
Nyumbani.
Na kweli wakaja, na hakuja tu anko kwa mujibu wa mwanamke, alikuja anko, mama mdogo na watu wengine wengine. Wakaja nyumbani. Sasa bahati mbaya akaondoka usiku sana, mumewe hakuwa amefika mpaka huo muda. Baada ya kuagana na kutoka, ndo nasikia mume wake anaingia. Mwamba alipoingia hakuzungumza na binadamu yoyote yule. Alipaki tu gari lake, aliingia chumbani kwanza, labda kama si ni kujihariri kwamba bana nikirudi hapa ni kivumbi leo.
Kipigo.
Aliporejea pale ilikuwa ni kipigo. Kwa anasema alimpiga vibaya sana, alimpiga mateke na ngumi. Baada ya kumuumiza sana akaona haitoshi, akaenda kufuata prize.
I say.
Akamwambia mke wake ahasame mdomo ama kuachama, angesema kuachama mdomo ile, nataka nitoe jino. Na akasema nataka nifanye kitu ambacho nadhani kabisa yani ukitoka hapa hutorudia kile ambacho nakifanya. Kwa baada ya kumfanya hivyo akamchukua akampeleka nyumbani kwao. Ndio shughuli ikawa hivyo. Lakini kwa upande wa mwanaume Kimi, nimemsikiliza pia jana. Mume anasema kwamba mke wake yeye hakumpiga. Kwa mujibu wake.
Mume sasa anasema sikumgusa mimi.
Anasema mkewe hakumpiga, sikumgusa. Ila mke wake alipigwa na mchepuko wake baada ya kufumaniwa akiwa na mchepuko wake. Sio kama tunaelewana. Yaani siku ya tukio mke alikuwa na mchepuko A, akaja kufumaniwa na mchepuko B. Mchepuko B ukasema mbona huyu pia ni mchepuko kama mimi wakati mko tu tunamjua. Ndo zikaanza hizo vurugu. Kwa hiyo aliporudi nyumbani, alichosaidia yeye ni kumchukua kumpeleka kwa wazazi wake.
Wake.
Sasa hii shughuli bado ipo kwenye hatua za kiserikali, uchunguzi polisi na vitu vingine, tuiache hapo, lakini ni tukio ambalo kiukweli limeshtua watu wengi sana.
Yes. Limestua watu wengi, na ukiona picha za yule dada mwenyewe utamuonea huruma kwa sababu sura imebadilika.
Yeah, very true.
Sasa unaambiwa mkuu wa mkoa wa Arusha akutana ana kwa ana na Jacqueline aliyeng'olewa jino na mumewe. Na mkuu wa mkoa huyo wa Arusha Bwana John Mongella amefika katika kata ya Daraja Mbili mkoani Arusha nyumbani kwa Jacqueline Mkonyi ambaye aling'olewa jino, kutobolewa macho pamoja na kuumizwa sehemu mbalimbali za mwili wake, na kusema kwamba Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameiona video hiyo na kuelekeza suala hilo lifuatiliwe ili haki iweze kutendeka. RC Mongella amekemea vikali tukio hilo na kusema mwanaume huyo ameshakamatwa katika eneo la Himo mkoani Kilimanjaro ambapo alikuwa amejificha nyumbani kwa mchungaji. Alikuwa ameenda kutubu ama?
Ndo nashangaa kwa sababu kama mchungaji ungemtumia siku ya kwanza ingekusaidia kupunguza hasira zako. Unapoenda hii mara ya pili tayari mwenzio ushamfanya vya kumfanya tayari ajisikii vizuri.
Umesema Rahul amesema kwamba yeye hakumpiga.
Yeah. Yeah.
Sasa umeenda kujificha kwa nini?
Labda ameenda kule labda kumlalamikia mchungaji kwa bana, mke wangu nimekutana hii balaa, hebu nishauri. Kwa mchungaji aweze kumshauri. Tunajaribu tukukwaza kwa sauti, lakini ni issue ambayo hai make sense. Kwa sababu okay, baada ya kumkuta mkewe labda amepigwa na huyu mchepuko wake, kwa nini alimpeleka kwao kumpeleka hospitali?
Labda ni yale maumivu kwamba umenichiti alafu nikuhudumie.
Tena sasa mbona tena unamsaidia kwenda kwao?
Ndo hapo sasa.
Unajua, by the way, mimi naelewa Bantu. Kimi mapenzi yanauma sana. Sijui kwa upande wa wanawake, kwa upande wa wanaume kiukweli inatuuma sana tunapohisi mtu wetu yuko na mtu mwingine. Ile hali ni mtu ambaye tumemkabidhi nyumba pale nyumbani, yeye ndo waziri wa ulinzi na usalama wa taifa letu la nyumbani. Kiukweli ikitokea umesikia, umeona, umeshuhudia, umehisi, Kimi kiukweli inauma sana. Mimi naelewa. Lakini kumpiga, kujaribu kutaka kumtoa roho yake haijawahi kuwa saidio. Kwa sababu okay, mimi leo labda nakufumania wewe umelala labda na Shabani na kupiga wewe na Shabani wako. Kesho kutwa tu utaenda pia kwa Juma kama kweli uko na nia hiyo ya dhati ya kuweza kunisaliti.
Ni kweli.
So kuna billions ways za kudeal nazo, ingawa ni kipindi kigumu sana katika kufanya maamuzi na kabla hujafanya maamuzi. Kuna muelewa simuelewi huyu jamaa.
Yes.
Yeah.
Basi sawa, kwa kuwa liko tayari, unaambiwa Mama Samia tayari kashaiona video na linafanyiwa uchunguzi, tuone kitakachoendelea. Au sio?
Hivi unadhani mtu ambaye kamfanyia mtu hivi adhabu gani ambayo inapaswa?
I say, adhabu kali. Adhabu kali. Huyo ni anafungwa kifungo cha maisha. Au utakafanywaje?
Kama hebu kuwaza kwa sababu kama
Kwa sababu amemtoboa macho mwenzake.
Yeah. Kwa hiyo yeye atobolewe ingawa tu kifungo cha maisha tu.
Ulitaka afanywe the same thing.
No, sijasema, najaribu kuwaza kwa sauti. Yaani kwamba kama mtuhumiwa amemng'oa mtu jino na katoboa macho ya mtu, alafu yeye anaenda gerezani.
Unavyouliza.
Najaribu tu kuwaza ni kwamba gerezani tu inatosha.
Inatosha?
Sijasema kwamba naye ang'olewe, lakini jaribu kuwaza alichomfanya mwenzie. Kwa sijui, lakini ngoja tuone. Ngoja tuone atahojiwa, mke pia atahojiwa, itapatikana cha kupatikana.
Sawa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.